Tuangazie sasa taarifa inayofungamana na elimu ambapo wanasiasa na wazazi wameombwa kuondoa siasa kwa shughuli za masomo huku wazazi wakiombwa kuwajibika katika ulipaji wa karo ya wanao. Daniel Mulongo na mengi zaidi.
Ni kauli ya waziri wa elimu kaunti ya Bungoma David Wamamili katika hafla ya siku ya elimu wadi ya Kibingei eneo bunge la Kimilili, akihoji kuwa siasa imechangia kulemazwa kwa shughuli za elimu kaunti hii, akiomba wanasiasa kuwapa nafasi wataalam kuboresha elimu shule mbalimbali.
Wanasiasa tusaidiane. Ndugu daktari amesema tunataka kuongeza kama wataalam, as professionals we have a way of doing things. Mheshimiwa, just have your space and then also allow us a space as professionals. Nikienda shule nikae na mwalimu wa Kasala kule Capitola, tuseme kwamba tufanye hivi, chair of the board is here, wazazi wako hapa, tuachie mambo yetu.
Ni kauli iliyoungwa mkono na mwakilishi wadi ya Kibingei Agri Mulongo, akiomba wazazi kuondoa vita shuleni ambavyo vimechangia kulemazwa kwa shughuli za elimu, akisema kuwa wazazi wengi huwa hawafuatilii elimu ya wanao.
Msipeleke siasa wapi? Kwa shule. Mkipeleka kwa shule, hata tukichange headmaster wa aina gani tupeleke kwa hiyo shule, the school will not change. Mwaulila wazazi. Three quarters wazazi wanga wanaenda kwa sababu mtoto amefukuzwa, mtoto amepewa discipline ya kutoka kwenda, mwingine tangu ampeleke, mwingine anaenda huko kwa sababu ya kuombanisha principal.
Kwingineko, shule ya upili ya St Mary's Sosio imeadhimisha siku ya Mtume Mary, shughuli ambayo iliwaleta pamoja wanafunzi, wazazi na wanafunzi wa zamani wa shule hiyo, ambapo mwalimu mkuu Zedi Cheruiyot aliahidi kuivunja rekodi ya matokeo ya hapo awali na kuahidi wazazi kuwa shule hiyo imeweka mikakati ya kuafikia ndoto hiyo.
Not we want to tell parents that St. Mary's Sosio Girls is a safe school, a school that is well in adherence with the policy guidelines. And I want to say that our students are taking their studies with a lot of keenness. We are a school to watch when it comes to results, KCSE. We want to promise that our target for this year is 7.0 plus, and our group for Form 4 this year are called the record-breaking class. And of course, as conquerors of St. Mary's Sosio, we are put policies in place and plans in place, strategies in place that will lead us to that direction of 7.0 plus.
Ni hafla ambayo ilishamiri wosia kwa wanafunzi na wazazi kutoka kwa wanafunzi wa zamani wa shule hiyo katika uboreshaji wa elimu kwa wanao.
And all you need to do is to work hard, maintain the discipline, and maintain the commitment of passionately running towards your goal, so that by the time you exit the school, I'm sure you already have an alumni team that is working in various departments, in various organizations in this country, that can be able to give you a helping hand towards achieving your goals. You're not alone. We are going to be there for you.
And we want to come back just to say thank you, appreciate the school, and the way to appreciate this school is just to encourage our students, the girls who are here, and also try to assist those ones who are needy, because some of us who are in this school, we were needy. We got through and made it through the effort of others.
When you educate your son, becomes so new, even in his village or her village. I want to tell you that I'm an alumni of this primary school. We were crossing and eating githeri somewhere here some years back. Then I joined this school. So I'm from here. I was born just somewhere here, a few meters from here.
Nikiripotia runinga ya Tandao nikiwa eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma. Jina langu ni Daniel Mulongo.
Sendi.